Gani mpenzi mtizamaji, nadhani upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kabisa kwenye chochote kile ambacho utakuwa unafanya kwa muda huu. Kama kawaida yangu, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kuletea stori zote ambazo zina trendi na kumake headline huko kwa social media. Na hii ni nyingine kubwa na ya moto ambayo imetrend trend huko kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha kauli ambayo ameitoa leo mapema Irene Uwoya kuhusiana na maisha yake ya siku za hapo mbeleni. Of course imewashtua wengi kidogo na wanaizungumzia kinomanoma wakisema do watu na nyota zao, na hii ime happen baada ya Irene Uwoya mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kushare picha yake hiyo unayoiona hapo, kisha akasema can't wait for my wedding, I love you Krishi. Sasa anasema hawezi kusubiria kuhusiana na masuala mazima ya ndoa yake ambayo ama harusi yake ambayo anatarajia kufunga siku za hivi karibuni. Sasa anatutonya kwamba anataraji kufunga ndoa kwa mara nyingine baada ya ndoa yake ile ya pili kati yake yeye na Dogo Janja kushindwa ku work out, na anasema hawezi kusubiri tena kwa sababu mambo yamekwisha kukwiva na muda si mrefu atafunga ndoa kwa mara nyingine. Na kukumbusha tu, sio mara ya kwanza kwa Irene Uwoya kufunga ndoa. Kama itatokea atafunga ndoa kweli na zisiwe drama drama, hii itakuwa ni ndoa yake ya tatu, kwa sababu mara ya kwanza kabisa Irene Uwoya aliolewa na Ndikumana, mwanaume ambaye alimpenda sana Irene Uwoya na hakuwa Mtanzania, alikuwa ni mtu wa huko Burundi kama sijakosea, na alikuwa ni mchezaji wa mpira. Waliishi kwa pamoja kwa takriban miaka 4, wakabahatika kupata mtoto mmoja ambaye ni Krishi, na baadaye Irene Uwoya akaachana na jamaa. Jamaa aliachwa kipindi ambacho hakutarajia na Irene Uwoya, so alipitia depression za hapa na pale, baadaye akapatwa na umauti, mambo yakawa mengi sana, zikasikika stori nyingi sana sana sana. Na anyway, hizo sizo zilizonileta mimi hapa, lakini pia baada ya kuachana mume alifariki dunia. Alivyofariki dunia, Irene Uwoya akawa ameolewa na Dogo Janja, na watu wakawa wanasema pesa za Ndikumana zinamfanya Irene Uwoya anakula bata na nini na nini, lakini pia mpaka leo ameendelea kuishi lifestyle hiyo. Na of course baada ya kuoana na Dogo Janja kuna vitu vingi sana ambavyo pia vilitokea, cause Dogo Janja alitajwa kuwa mdogo kiumri kwa Irene Uwoya, na watu wakaanza kudisi fulani hivi wakiona kama anamshuga mami Dogo Janja, lakini pia haikuweza kulasti. Na juzi kati tu miezi kama miwili hivi iliyopita, Dogo Janja alifanya exclusive interview na akafunguka sababu zilizopelekea yeye na Irene Uwoya mambo kushindwa ku work out, akitupa lawama kwa wazazi wao. Yani pande zote mbili waliweka kauzibe, wazazi wa Irene Uwoya hawakumtaka Dogo Janja, lakini pia wazazi wa Dogo Janja hawakumuelewa Uwoya, so kukawa hakuna maelewano mazuri, ndugu hawafiki nyumbani kwao na wakawa wanagombana kila mara. Mwisho wa siku ikabidi kila mtu achukue 50 zake. From there onward, Irene Uwoya amekuwa akionekana kula bata vipande tofauti tofauti, na watu hawakuwahi kujua nani sponsor behind bata hili ambalo amekuwa akilila bibie Irene Uwoya. Na licha watu kujaribu kwa namna tofauti tofauti kupata ukweli wa nani anahusika kwenye bata la Irene Uwoya, lakini mpaka leo limebaki kuwa fumbo. Na finally Irene Uwoya anatangaza kufunga ndoa hivi karibuni, na kauli yake imekuwa gumzo, watu wanaizungumzia sana, wengine wakihoji, je, ni nani huyu ambaye anakwenda kumuoa Irene Uwoya muda si mrefu? Na je, ndo huyu sponsor ambaye anasababisha tunaliona hili bata la Irene Uwoya ama ni mtu mwingine? Mind you, ukiacha skendo ya Irene Uwoya kutoka na Dogo Janja, pia alishapata skendo kadhaa kadhaa kuhusishwa kutoka na vijana ambao kidogo kawazidi umri. Watu wamekuwa wakimsema sema sana kwenye masuala hayo.
Lakini pia amekuwa akitajwa kutoka na vigogo wa serikali, mara marais nchi jirani. So kuna mastori mengi sana ambayo amekuwa yakisikika kumuhusu Uwoya, na mara zote hatujawahi kujua ni nini exactly ni cha ukweli kwenye vitu vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea. Na anyway, hii ni good news kwa mafans wa Uwoya cause anakwenda kufungua ukurasa mwingine wa maisha yake na anaweza kuwa so happy. Na of course pia kijana wake tunamuona Krish amekuwa sana, na maybe apate ndoa aweze kumzalia mdogo wake, kwa sababu kijana amekuwa sana sana sana, na ni jambo zuri hili kwa Uwoya. Mwenyewe yuko proud, anasema anampenda sana mtoto wake Krish. Krish pia amekuwa akimpraise sana mama yake, mara kadhaa amekuwa akishare hata stories za hapa na pale, akiona watu wanamwataki mama yake basi anakuja juu na kufunguka. So pia ni mtu fulani hivi mwenye kigugumizi, kwa hiyo huwa anashindwa kuongea vizuri. Of course kigugumizi kalisi kwa mama yake, cause hata Irene Uwoya huwa na kigugumizi fulani hivi, na anapokasirika ndo kinakuwa mara mbili ya kilivyo. Sasa anyway, hayo sio yalionileta mimi, nimekuja tu kukupasha kuhusiana na habari ya kwake Irene Uwoya kutarajia ndoa nyingine na nani bado mie sijui, lakini kitu kimoja tu ambacho na uhakika nacho nikimjua ni nani ambaye anakwenda kumwoa Irene Uwoya, sito hesitate kurejea hapa kuja kukujuza ni nani huyo mwanaume ambaye anafunga ndoa na Irene Uwoya. Sasa ili uwe wa kwanza kumjua huyo mtu, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali ni wewe tu kuendelea kubaki hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau kuniachia maoni yako hapo chini kwa box la maoni ili niweze kupita na kusikia mtizamo wako. Lakini pia nakukumbusha kwamba mara zote mie nakupenda sana wewe na kuthamini sana wewe, kwa sababu umekuwa ukinisapoti sana, na hivyo kwa sasa sina lingine la kukwambia zaidi ya neno kwa heri.